But then he was diagnosed with terminal colon cancer. The doctor said surgery was impossible. Only chemotherapy was given. On the last day of his chemotherapy, God told him to go as a missionary to China. He did not protest. How can I go? I'm still a patient. Instead, he smiled and said, I can go.
Na baada tu ya hiyo alipatikana na kansa, saratani ya utumbo usiotibika, hawezi kutibika. Madaktari wakasema hata upasuaji hauwezi. Ambacho tutafanya tu hapa ni tiba ya kemikali peke yake, chemotherapy peke yake. Sasa ikafika siku ya mwisho ya chemotherapy, siku ya mwisho Mungu akamwambia enda Uchina kama missionary. Wakati ule hakupingana na Mungu sasa, hakusema ati nitaenda aje na niko mgonjwa. Badala yake alitabasamu tu na akasema nitaenda.
Here God told him to go as a missionary to China, lepers area. Then at first, he had feared visiting Chinese lepers, worrying he might contract their disease, and he could not even speak Chinese. But he said, now I can go.
Alipoambiwa na Mungu aende kama missionary kule Uchina, ni Uchina sehemu ambapo kuna ugonjwa wa ukoma umeenea kabisa. So mara ya kwanza alikuwa anaogopa kuenda kwa Wachina ambao wako na ukoma, akiwa na wasiwasi pengine ataambukizwa ugonjwa kama ule, na zaidi ya hiyo hajui kuongea lugha ya Kichina. Lakini kwa sasa Mungu alipomwambia vile akasema nitaenda.
This man did not live what the world would call a successful life. By worldly standards, he was a truly unfortunate life. But after he met Jesus, he followed the Good Shepherd who leads in the path of righteousness. And in doing so, he became an extraordinary man, one who walked the righteous path where the soul prospers.
Huyu jamaa kwa mtazamo wa dunia hakuishi maisha ya mafanikio, hakuchagua maisha ya kufanikiwa kwa mtazamo wa dunia. Lakini tukiangalia kwa vipimo vya dunia ndiyo hajafanikiwa vile, lakini yeye baada ya kupatana na Yesu na akafuata mchungaji wake ambaye ni Mungu, na akafuata vile Mungu anamuongoza katika njia ya haki, si ya mafanikio. Alipofanya hivyo alitokezea kama mtu wa ajabu, mtu wa kipekee, mtu ambaye alitembea katika njia ya haki, na kwa kufanya hivyo nafsi yake nayo ikafanikiwa.
Brothers and sisters, if you too have met Jesus and your soul has been revived, then now is the time to follow the Lord, turning away from the worldly path of success and in directing your life goal toward the path of righteousness where your soul prospers.
Basi ndugu zangu, dada zangu wapendwa, kama na wewe pia umepatana na Yesu, unasema umepatana na Yesu na nafsi yako imehuishwa, imerejeshwa, basi huu ndio wakati wako wa kufuata huyo Bwana mchungaji wako. Kumaanisha geuka kabisa, achana na barabara ya mafanikio ya kimwili, elekeza lengo la maisha yako, ufuate njia ya haki, kwa maana pale ndipo nafsi yako itafanikiwa.
Thirdly, such a person finds that the valley of the shadow of death is transformed into a valley where the sunlight of happiness shines.
Ya tatu, mtu kama huyo, mtu aina gani? Mtu ambaye nafsi yake imehuishwa, na ya pili, mtu ambaye amechagua njia ya haki. Sasa akitembea pale mbele atapatana na bonde la mauti. Kwa mtu kama huyo, bonde la mauti litabadilishwa liwe bonde la jua kuangaza, jua la furaha.
Verse 4 of the main text says, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me.
Mstari wa 4 katika somo la leo linasema, Hata nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya wala uovu, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyanifariji mimi.
How was David able to turn the valley of the shadow of death into a valley where the sunlight of happiness shines?
Swali hapa ni Daudi aliwezaje kugeuza bonde la uvuli wa mauti ikawa ni bonde la jua kuangaza na ni jua ya furaha?
David understood the difference between hardship and fear. We too must understand the difference between hardship and fear. Most people think if the hardship is great, then the fear is also great. But that is not the case.
Daudi aliweza kubadilisha bonde la mauti kuwa la jua ya furaha kwa sababu alielewa tofauti ilivyo kati ya ugumu na woga. Alielewa tofauti vizuri, na sisi pia imetupasa tuelewe tofauti kati ya ugumu ambao tunapitia na uoga. Lakini watu wengi wanawazia ya kwamba ugumu ukiwa mkubwa na uoga pia utakuwa mkubwa, lakini hali si hivyo kabisa.
Think about it. When playing a game or doing sports, if there is no difficulty, it isn't fun. People actually enjoy and even boast about overcoming certain challenges. It's connected to ability. When we have strength and capacity, easy tasks feel trivial.
Hebu wazia ndio uelewe vizuri. Wakati tunafanya mchezo wowote ule, katika michezo yote ambayo tunafanya, kama hakuna ugumu wowote, pengine kama ni mchezo unashinda tu kwa urahisi, hakuna magumu yoyote pale, hautafurahia. Kuna vile hautafurahia juu ni mchezo rahisi sana, lakini unapata watu wengi hufurahia wakati mchezo umekwisha na magumu yalikuwa mengi na ameyashinda yote. Ile kushinda magumu ndio inamfurahisha. Nimeshinda magumu hayo yote, itamfurahisha sana. Hiyo inashikamana na uwezo wetu. Tukiwa na uwezo, tutaona kazi ndogo ndogo kama si kitu.
It's the same in our lives. When our spiritual strength is weak, every problem appears as fear. But when we are filled with the Spirit and have the power of faith, the problems before us are still difficult, but they do not bring fear. Instead, they even bring a sense of expectation.
Ni vile vile na maisha yetu, sana sana maisha katika imani. Wakati nguvu zetu za kiroho ziko dhaifu sana, utapata kila shida itatokezea kama woga. Shida ikitokezea ni woga, ni woga, ni woga. Lakini wakati umejazwa na Roho, umejazwa na nguvu za imani, ndiyo shida zitakuwa na zitakaa kana kwamba ni ngumu, ndiyo, lakini haitaleta woga kwako. Badala yake, jinsi inakuwa ngumu ndivyo na wewe unafurahia ukiwa na matarajio jinsi gani utazishinda na ujivunie umeshinda magumu mazito.
Through worship and prayer, when we are strengthened the spirituality, even if we face difficult circumstances, we are not afraid. I pray that this will be a time for you to discern between hardship and fear.
Basi ni kupitia ibada kama hii na kupitia maombi ndipo tunapata nguvu za kiroho, kiasi ya kwamba hata kama utapatana na hali ngumu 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 kabisa, hautaogopa, hautakuwa na woga wowote. Naomba ya kwamba muda huu itakuwa ni muda wako mzuri wa kutofautisha kati ya magumu na woga.
In today's word, David said that though he walks through the valley of the shadow of death, he will fear no evil. That means he could actually endure and even enjoy the valley, taking it as an opportunity to observe, asking, what new experience will I have this time? It's like riding an amusement ride. If safety is guarded, guaranteed, you look for something even more thrilling and enjoy it.
Katika neno la leo, Daudi anasema ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya wala uovu. Ni kumaanisha, kusema kweli, ni kumaanisha ya kwamba Daudi alikuwa anavumilia majaribio na magumu, na si kuvumilia pekee, alikuwa anazifurahia. Kiingereza ni kuzienjoy, anazifurahia akizitembelea, juu anazichukua kama fursa ya kujiuliza, na ni magumu magani hayo yatakuja mengine ni yashinde. Anayafurahia, na ni kama kupanda mchezo wa starehe, amusement ride, kwa sababu usalama umehakikishwa, we hauna wasiwasi, unatazamia kufurahia. Hata ukirushwa juu hewani, we unatazamia kufurahia.
So how can we, like David, face the dark valley, though it is hard, yet not fearfully, and even turn it into a valley where the sunlight of happiness shines?
Basi pale tujiulize swali, tukitaka kuwa kama Daudi aliyekumbana na bonde la uvuli wa mauti, hata kama ilikuwa ngumu hakuogopa. Na sisi pia kama tutapatana nayo, tutafanya nini ndio kwamba tusiogope, badala yake tugeuze bonde la uvuli wa mauti kuwa bonde la jua linaloangaza kwa furaha? Tutafanya nini?
It is by accepting it when the valley of the shadow of death comes, when the night of life arrives, we must not fear, but accept it as it is.
Cha kufanya ni kuikubali jinsi ilivyo, jinsi inakuja uikubali. Wakati bonde la uvuli wa mauti unakuja, wakati wa usiku ukija, kubali, usiogope, ikubali.
Most people, when pain, suffering, or failure come, respond with, why me? Why must I go through this? Why does it have to be me?
Lakini kinyume na hiyo, watu wengi wakati uchungu unawakujia, mateso yanawakujia, wanakosa kufanikiwa, wengi hujibu na kuuliza, kwa nini mimi kati yao wote? Kwa nini mimi? Kwa nini nipitie haya? Kwa nini mimi? Kwa nini iwe ni mimi?
But the Bible says in Isaiah chapter 45, verse 7, I form the light and create darkness. I bring prosperity and create despair. I, the Lord, do all these things.
Lakini Biblia inatuambia aje kwenye Isaia 45 mstari wa 7 inasema, Mungu anasema, sikiliza, mimi naiumba nuru na kuliumba giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana ninayetenda hayo yote.
It is because people do not accept this truth that they end up tormented, filled with anger, or driven into despair.
Sasa watu wanapojipata wanateseka, wamejazwa na hasira, mtu amesukumwa, amekata tamaa, ile hali yote yeye ndio amejiletea, ni kwa sababu hajakubali ukweli, amekataa ukweli.
There is a well-known psychiatrist and counselor, Scott Peck, author of The Road Less Traveled. This book was chosen by the New York Times Book Review as one of the longest standing bestsellers, remaining on the list in America for over 10 years.
Kuna daktari wa magonjwa ya akili na tena ni mshauri anayejulikana sana, anaitwa Scott Peck, na ni mwandishi wa kitabu kimoja kinaitwa Barabara Inayotembelewa na Wachache. Ameandika kitabu kile, na kitabu hiki kimechaguliwa na jarida la New York Times wakati walikuwa wanapekua vitabu akiangalia ni kitabu kigani kimenunuliwa na watu wengi zaidi na kwa muda mrefu zaidi, ni kitabu hiki, kwa sababu kilibaki kwa hiyo nafasi kwa miaka 10 mfululizo.
His emphasis is this: when suffering comes, it is important not to avoid it, but to face it. To face it means when a painful problem comes, you don't run away, but you stand and confront it head on.
Pale kwenye kitabu chake amesisitiza kabisa ya kwamba wakati mateso yanakuja, Ni muhimu sana usijiepushe na mateso, badala yake kumbana nayo. Ni kumaanisha wakati tatizo lolote la uchungu linakuja kwako, na wewe usikimbie, uiache, simama kabisa dhabiti, kabiliana nayo moja kwa moja, uso kwa uso.
What if cancer strikes? What if your business fails? What if you are betrayed bitterly by someone you trusted?
Ni kama kuuliza, je, kama kansa leo itakupiga kutakuwa namna gani? Ama kama biashara yako itaanguka yote kabisa leo kutafanyika aje? Ama pengine kuna rafiki wa dhati ulimwamini kabisa amekusaliti pakubwa kwa ghafla, nini kitafanyika?
When such hardship come, it is agonizing. When business collapses, when you lose your job, when you are struck with an incurable disease, this tries to shake us deeply. If only our hearts could stay steady and centered, we could press through the hardship. But when our center is lost, we fall into anxiety, impatience, and torment.
Magumu kama hayo yakitujilia, kwa kweli yanakuwa ya kuumiza, tena ya kuchosha, ya kuudhi kabisa. Kama vile biashara ikiporomoka, ama upoteze kazi yako mzuri leo upoteze mara moja, ama upigwe na ugonjwa ambao unasikia hakuna tiba itawahi patikana. Ni majaribio ambayo kwa kweli yakija yanatingiza, na yakitingiza si juujuu, hata kule ndani yanatingiza kabisa. Lakini kama tu mioyo yetu itabaki dhabiti, isimame kwa wima kabisa, tutakaza mwendo na tupenye katika magumu yale, na tukisimama kwa dhabiti hatutapoteza msimamo wetu, hatutaanguka katika uoga na kubabaika na kutovumilia na kuteseka, hatutabaki pale.
So when trials come, do not fear. Face them, accept them, declare over them. Say, this hardship is nothing. If I manage it well, it will bring good to my life. When you accept it like this, every moment becomes precious.
Kwa hivyo wakati majaribio yanakuja, usiogope, kumbana nayo uso kwa uso, moja kwa moja, na uikubali. Na utangazie majaribio, umwambie wewe majaribio na magumu, umekuja kwangu, we si kitu, nitapambana na wewe, nikimaliza na wewe maisha yangu yatakuwa bora zaidi. Ukikubali hivyo, kila wakati utapata vitu vya thamana.
And there was a man who owned an orchard and kept 5 fierce dogs to guard it. Everyone in the village who passed nearby was bitten.
Niwape mfano mwelewe vizuri. Kuna jamaa mmoja alikuwa na shamba la matunda, na katika shamba lake la thamana sana alilea mbwa wakali sana watano, mbwa wakali walinde pale. Kwa hivyo kila mmoja ambaye alidhubutu kupita tu pale karibu angeumwa, na kama angekimbia pia angefuatwa na mbwa watano, bado angeumwa na awekwe chini.
If you ran away, the dogs would chase and bite.
Sasa kama hali ilikuwa hivi, ukikimbia naye mbwa anakukimbiza na anakuuma.
But if you stood your ground, looking straight into the dog's eyes, they would never bite. Even if they charged at you, they would only circle around without biting.
Ukikimbia mbwa atakufuata na atakuuma, lakini ukisimama tisti, simama kwa bidii dhati kabisa na umwangalie mbwa macho kwa macho, macho mawili yaangaliane na mawili mengine hivi, yule mbwa hatakuuma, hata tabweka yake yote hadi achoke, atakuacha pale akikuzunguka kuzunguke akuzunguke na ataenda zake.
Even dogs look down on people when they sense fear. How much more will the devil look down on us if we tremble and fear?
Na unajua mbwa pia anakuwa na madharau, akikuona unamuogopa unakimbia, anakudharau, anaona huyu si kitu, nitamuuma. Sasa na yeye ibilisi na yeye ako namna gani? Akiona unatetemeka, uko katika woga, unadhani atakuacha?
And then the Bible gives this exhortation not only to accept trials, but to count them as joy.
Pengine umeogopa, hebu nikuhimize. Biblia inatuhimiza hivi ikisema, si kukubali tu majaribio pekee, na ukikubali pia uihesabu kuwa furaha kwako.
James chapter 1 verse 2, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds.
Yakobo 1:2 inahimiza ikisema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
And when you truly count it all joy, what is the result?
Sasa ukihesabu yote katika majaribio kuwa furaha tupu, matokeo ni gani?
The same James chapter 1 verse 3 to 4. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything.
Pale pale tu Yakobo 1 mstari wa 3 na wa 4 unasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na chochote.
It is well known that laughing improves mood and it's good for health. Our bodies have about 650 muscles, and around 80 of them are in the face.
Inasemekana katika jamii ya kwamba kucheka, kicheko huboresha hisia za mtu ama hali ya moyo wake, na ni mzuri sana kwa afya. Kwa wale ambao wanacheka uko na afya mzuri. Na inasemekana miili yetu iko na misuli yote ni 650, muscles, misuli 650, na kati ya yote 80 pekee iko kwenye uso peke yake.
When we laugh with joy, more than 231 muscles in the body and over 15 facial muscles are engaged. Just 15 seconds of laughter burns 12 calories, extends life expectancy by 2 days, and has the same effect as doing 25 sit-ups. Imagine just 15 seconds of laughter can extend life by 2 days. Ha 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 ha.
Amen.
Laughing like this for 15 seconds.
Sekunde 15 pekee ukicheka tu hivyo peke yake umeongeza siku 2 kwa maisha. Mbona ucheki?
Why you don't interpret this one?
Ha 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 ha. Na we pia cheka.
Really, I'm laughing to see interpreter. See, already your life has been extended quite a bit.
Kwani hauoni umeongeza masiku kwa maisha?
It's both amusing and amazing. That's why laughter therapist says laughter is exercise. Experts advise that to maximize the effect of laughter, you should follow three principles.
Basi inachekesha na tena ni ya ajabu, kwa sababu hata wataalamu wa tiba za kicheko, kuna madaktari wa kicheko wanasema ya kwamba kucheka pekee ni mazoezi. Hata kama uendangi kule kwingine, kucheka tu peke yake ni mazoezi. Na wanasema ukacheka zaidi, uitumie vizuri, basi unafaa kufuata kanuni zifuatazo tatu ndio uitumie vizuri.
First, laugh loudly, not just a faint chuckle.
Kwanza, cheka kwa sauti, si ile ya chini chini, cheka kwa sauti.
Second, exhale and laugh continually for at least 10 seconds.
Na ukicheka hewa itoke nje, pumua nje, si ndani, unapumua nje na kwa sauti, na si ile ya kukatakata, sekunde 10 ukicheka hivyo.
Third, laugh until your stomach hurts, until you feel out of breath with a heart Explosive laughter.
Na tena ucheke hadi tumbo ichoke, iumie. Hakikisha imeumia kabisa hadi uishiwe na pumzi na walio karibu walipuke.
Okay. The Bible also commands us to rejoice always. When we obey the word and rejoice and laugh continually, not only to our bodies, but minds become healthier. But joy overflows in daily life and we can truly enjoy happiness.
Ni kweli, kwa sababu hata Biblia yenyewe imetuamrisha, haijatushauri, imetuamrisha furahi siku zote. Wakati utatii neno hili la Mungu na kwa kweli ufurahi, na si kufurahi pekee, na ucheke, uzidi kucheka, utapata mwili wako, akili yako itakuwa na afya. Na si pale pekee, utapata furaha itamiminika siku zote za maisha yako, na si furaha ya kuchekacheka tu, furaha ya kweli ya kiroho itamiminika ndani yako.
Okay, laughing and rejoice always makes siku zote furaha.
Sasa kufurahia na kucheka. Amen. Inafanya siku zote iwe ni furaha ya kweli.
David, I believe, passed through the valley of the shadow of death laughing. Perhaps he even burst out in loud laughter. Why? Because even as he walked through the valley of the shadow of death, he feared no evil, for the Lord was with him.
Sasa nikisoma vile Daudi anasema ati nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Naamini Daudi akipita pale alikuwa anacheka na yeye pia, anacheka na kifo. Anaangalia kifo hivi anamwambia sasa we ni nani wewe? Ni kucheka na cheka na cheka kwa sababu haogopi maovu na kwa sababu Bwana yu pamoja na yeye, atacheka na atafurahia.
Sindio?
Amen.
David really when he went through the valley of shadow of death, he laughing.
Daudi. Imagine unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na unacheka kama Daudi.
He laughing.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
This valley of the darkness or the
Bonde hili la mauti ya giza, death.
shadow of death turn into the valley of happiness.
Hii nitabadilisha iwe furaha hii, si kitu hii. Akicheka ha ha ha.
It is the appearance of David.
Ndio muonekano wa Daudi. Ukiona Daudi unamuona hivyo.
How are you doing?
Na wewe unafanyaje?
When you go through the valley of the shadow of death, you frowned, weeping, complain,
Wakati unapitia bonde la uvuli wa mauti, unafura na machozi, kulalamika
cry out.
na nikulilia watu wakusikie.
But David with laughing.
Lakini Daudi yeye badala ya kulilia watu anacheka na mauti ndio ibadilike.
Amen. But when suffering goes beyond the level I can solve, we must rely on the Lord. We must look at the Lord.
Unacheka juu unajua hata mateso yakifika ile kiwango hawezi tatua, bado kunaye yule mmoja ambaye unamtegemea na ambaye unamtazamia na ambaye ni Bwana mchungaji wako.
David's life was full of hardships. He truly faced death many times. As a young shepherd, he fought with bears and lions. When he was about 15 more or 17 years old, he fought with Goliath, risking his life. Because of the King Saul chased him to kill him. For over 10 years, David lived a miserable life in the wilderness of En-Gedi, hiding in caves like a hunted animal.
Maisha ya Daudi ni maisha yaliyojazwa na magumu, magumu, magumu kila wakati. Na kwa kweli alikumbana na mauti mara mingi, mauti mara mingi kabisa. Kuanzia wakati alikuwa mtoto kama mchungaji, ni kupambana na kina dubu na kina simba. Hiyo ni kupambana na mauti. Wakati alifika miaka 15, 17 kwa umri, anaenda kupigana na jitu moja kubwa Goliath. Hiyo ni kuhatarisha maisha yake, ni mauti inamkaribia.
Na kwa sababu ya hiyo pia ikafanya mfalme Sauli naye anamfuatafuata ili amuue. Bado ni mauti. Miaka 10 yote mfululizo Daudi aliishi maisha ya kusikitisha sana, hata ndani ya jangwa la Engedi amejificha kwenye pango kama mnyama anayewindwa.
Yet David said he feared no evil. Why? Because he believed that God was with him and that God was his shepherd.
Licha ya hayo yote, bado Daudi anakiri na kusema haogopi uovu ama mabaya yoyote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye Daudi anaamini ya kwamba huyu Mungu yu pamoja na yeye na huyo Mungu ndiye mchungaji wake.
When hardship is great and worries fill our hearts, we must not look at the hardship itself. We must look to the Lord who is with us.
Basi wakati magumu yanakuja kwa uzito na kisha wasiwasi unajaza mioyo yetu, pale hatufai kutazama yale magumu yenyewe, tunafaa tumtazamie Bwana ambaye yuko pamoja nasi.
Hebrews chapter 13 verse 6 says, so we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can mere mortals do to me?
Ndio maana Waibrania 13 mstari wa 6 inaanza kwa kuuliza, hata tuna ujasiri wa kusema Bwana ndiye anisaidiaye, kwa hivyo sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Also please repeat after me.
Hebu rudia vile nitasema kwa sauti.
What can men do to me?
What can man do to me?
What can men do to me?
What can man do to me?
What can men do to me?
What can man do to me?
Amen.
Amen. Hakuna.
If the Lord is with us and helping us, man has no power over us.
Amen.
If God does not allow me to be destroyed, then I cannot be destroyed.
Ni kusema kama Bwana yuko pamoja nasi, kama Bwana anatusaidia, hakuna binadamu yeyote ako na nguvu juu yetu. Na kama Bwana hajaruhusu niharibike, hautaniharibu.
There was a sister who had lived faithfully since her middle school years. Now in her 30s, she testified that passing through the valley of the shadow of death brought her into a deeper dimension of faith.
Kuna dada mmoja ambaye aliishi maisha ya uaminifu sana tangu enzi zake za shule ya msingi pengine pale katikati, na kisha alipofika kwa sasa ako miaka zake za 30s kule, alishuhudia kwamba alipitia bonde la uvuli wa mauti na ndio ikamfikisha akawa na imani nzito kama hiyo.
She shared that in her mid-30s, she was diagnosed with a brain tumor. She accepted it calmly and waited for her surgery date. But 2 days before the surgery, a wave of fear suddenly overcame. And her for 2 nights, she could not sleep for fearing.
Alitoa ushuhuda ya kwamba alipoingia miaka za 30s pale katikati, alipatikana na uvimbe wa ubongo, ubongo umefura kule ndani, na kisha akaikubali tu kwa utulivu, akatulia, akangojea ile siku atafanyiwa upasuaji. Na siku mbili kabla ya upasuaji ufanywe, kuna mawimbi mazito ya woga yalimlemea, na kwa usiku siku mbili hakuweza kulala.
In the state of fear, as she prepared to enter the operating room, trembling, she prayed to God, and God gave her a most astonishing word.
Katika hali hiyo ya woga, alipokuwa anajiandaa kuingia kwenye chumba cha upasuaji, basi akitetemeka akaomba mbele za Mungu, na Mungu akampa maneno ya kushutua sana.
You are going now to worship. This is another dimension of worship. You are coming with me into worship. So come, let us go together to worship.
Sasa Mungu akamwambia, pahali unaenda kuingia sasa, Unaenda kuingia kwa ibada, ngazi ingine ya ibada, upasuaji ndio ibada. Anamwambia njoo na mimi twende kwa ibada, ingia kwa ibada tuabudu pamoja pale.
So as she entered the operating room, praise began to flow from her lips. She couldn't sing loudly, of course, but she kept humming songs of praise inside her mouth because God had told her that this surgery was worship.
Sasa vile Mungu alimwambia alishika hiyo, hata kama anaingia kwenye chumba cha upasuaji pale hawezi imba, na hata kwa sauti hawezi imba, lakini alishika ambacho Mungu alimwambia. Ndio maana alipoingia pale aliimba, though kwa sauti ya chini aliimba. Juu Mungu alimwambia tunaingia katika ibada ya kuabudu, so aliimba.
She kept praising until the anesthesia was administered. The doctors were puzzled. Why is this patient singing as she is about to undergo surgery? But she no longer thought of herself as a patient. She was offering worship to God. She kept praising until the anesthesia put her to sleep. As a result, she was not afraid and the surgery was successful.
Huyu dada aliendelea kusifu, akasifu hadi wakati alidungwa dawa ama sindano ya kufanya alale kabisa, ndio upasuaji ufanywe. So madaktari wakashangaa, na huyu anaimba, kwa nini anaimba na anakaribia kufanyiwa upasuaji? Kwa nini? Nini kinafanyika? Yeye alizidi kuimba tu na kufanya ibada mbele za Mungu hadi alipodungwa ile ya kulala kabisa, pale ndipo aliacha kuimba. Na sasa juu ya hiyo ilimfanya asiogope na upasuaji ukafanyika, ukafanikiwa kabisa.
After recovering well, she returned to work and now lived with great satisfaction.
Na baada ya kurejeshwa, sasa ako na afya, ako sawa, alirudi kazini kwake na sasa anaishi maisha yake, ametoshelezwa vizuri, ako sawa.
This doesn't mean that the surgery itself is worship, but it shows us that even terrifying and trembling moments can be overcome like worship. When you sing praise and believe God is here with me, then you can endure and overcome with peace.
Sasa sijamaanisha upasuaji ni ibada, kwa hivyo uache kuja hapo ende hospitali ufanye ibada kule. Sijamaanisha vile. Inamaanisha ya kwamba hata katika hali ya kutisha, hali ambayo ni mbaya zaidi, uishinde kana kwamba unaabudu mbele za Mungu. Wakati jaribio linakuja, imbia Bwana, msifu Bwana, useme Mungu uko pamoja na mimi hapa. Hiyo ndio ibada, itakusaidia, utavumilia na utashinda kwa amani.
I think maybe the David at that time, when he went through the valley of the shadow of death, he think that this is the place to worship.
Na wazia Daudi wakati huo alipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, aliwazia ni sehemu ya kusifu, kuabudu.
Brothers and sisters, if you truly believe in Jesus, there must be a confession in your heart. I am not afraid, not even about death. Yet if you are still overwhelmed with the fear, not of death, but of financial problems, health issues, or other troubles, you must examine yourself. Am I truly trusting Jesus?
Basi ndugu zangu, dada zangu wapendwa, kama kweli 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 unamwamini Yesu, basi haufai kuwa na usemi kama huu ndani ya moyo wa kusema ninaogopa, hata na kifo naogopa. Haufai. Kama bado uko katika hali kama hiyo, unalemewa na uoga, hata kifo. Wengine wanalemewa na ile kukosa pesa, wengine wanalemewa na shida za afya, shida zingine ndogo ndogo zinakufanya unakuwa na uoga. Pale unafaa ujichunguze kabisa na ujiulize, kweli kweli mimi naamini Yesu kweli?
I pray that, like David, you will not fear the valley of the shadow of death, but by the Lord's presence with you, turn it into valley shining with grace, victory, and the light of happiness.
Naomba ya kwamba kama vile Daudi na nyinyi msiogope bonde la uvuli wa mauti, badala yake mujue Bwana yu pamoja na nyinyi, na mugeuze bonde lile kuwa la kuangaza kwa nuru, nuru ya neema, nuru ya ushindi na nuru ya furaha.
A conclusion.
Natamatisha sasa.
Let us examine ourselves. Is my soul weary round now? Have I lost the spiritual vitality and am I wandering? If anyone here today feels that way in this worship service,
Basi naomba tujichunguze tunapotamatisha. Hebu chunguza, je, nafsi yangu imechoka? Imekauka kwa sasa? Je, nilipoteza nguvu ya kiroho na tangatanga kiroho kwa sasa? Jipime na ujiulize kama leo unahisi hivyo na uko ndani ya ibada vile umekaa.
then first you must reflect on the life that was going down the wrong path. Turn back and revive your dried up soul.
Basi kitu cha kwanza vile nimewaelezea ni lazima uchunguze maisha yako. Kama ulichukua barabara mbaya, ni wakati ugeuke na kisha uhuishe, uamushe, urejeshe nafsi yako iliyokufa na kukauka.
Second, and now, instead of pursuing the worldly path of success, you must change the direction of your life toward the path of righteousness that God desires.
Na ya pili, kwa sasa, badala ya kutafuta barabara za kidunia za mafanikio, imekulazimu ya kwamba kwa sasa geuka, uchukue mwelekeo wa maisha inayoelekea kwenye njia za haki ambazo Mungu anataka.
Third, then, for such a person, even though the valley of the shadow of death may appear difficult, it will not be a valley of fear, but will be transformed into a valley where the joyful sunlight of happiness shines.
Na ukafanya mawili yale, hata hii ya tatu hauhitaji bidii yako, bora tu umefanya yale mawili. Bonde la uvuli wa mauti yenyewe inaweza onekana ni ngumu, lakini yenyewe itabadilika iwe ni bonde la furaha, jua ikiangaza jua ya furaha.
The God who was David's shepherd, just as he promised, not only raised the rural shepherd boy to become king of Israel, but also revived his dried up soul, led him on the path of righteousness, and made him great not only in this world, but also in the kingdom of heaven, adding all things to him.
Basi huyo Mungu ambaye alikuwa ni mchungaji wa Daudi, vile tu alivyoahidi, alimlea huyu Daudi kuanzia akiwa mtoto mdogo, mchungaji wa mashambani kule, hadi akampeleka akawa mfalme wa Israeli. Na haikutosha pale, akaweza kufufua, kurejesha nafsi yake iliyokauka. Hakumalizia pale, akamwongoza kwa njia ya haki, akamfanya kuwa mtu mkuu sana, si katika dunia pekee, hata kule katika ufalme wa mbinguni yeye ni mkuu sana. Yaani ni kumaanisha Mungu alimuongezea na kumuongezea na kumuongezea.
I bless you in the name of the Lord that you too may experience Jesus, the Good Shepherd, who adds all things just as David did.
Basi kama vile mada ya leo, Bwana mchungaji anayeongeza vitu vyote, naomba kwa jina la Bwana ya kwamba na wewe pia utashuhudia huyu Yesu mchungaji mwema akiongeza ongeza vitu vyote vile aliongezea Daudi.
This concludes today's sermon.
Nimetamatisha mahubiri hapo.
I request everyone to stand up.
Naomba kila moja tusimame, kila moja.